Shikamoo mama.
Shikamoo za nini? Wewe ndio kunisalimia mimi shikamoo? Mimi bado kinda bwana. Karibu.
Asante. Samahani mamangu kwa usumbufu. Najua nimekusumbua sana, nimekuwa msumbufu. Lakini mimi nimekuletea kale kahela kalikobaki make kuliko kipengele kazini. Kila nikienda bosi ananizungusha, bosi ananizungusha. Kwa hiyo nimeamua kuja kumalizia ile kodi mamangu.
Ile Kalisti, ulivyo handsome hivyo bado wewe unalipa kodi mpaka leo? Hivi ujiangalie ulivyo handsome. Unalipaje kodi? Sasa mimi nakupa ofa. Hivi ulikuwa unadaiwa mwezi huu au mwezi ujao?
Nilikuwa nadaiwa ya mwezi ulioisha huu tuliopo nao. Alafu naanza tena kuendelea. Kwa nimetoa hii kama miezi mitatu.
Unasikia sasa? Sasa mimi nakuofa. Mwezi huu uliokuwa unadaiwa na miezi 6 mbele utakaa free. Nimeamua kukuofa.
Kweli. Asante sana mamangu. Yaani siamini make inaweza kuanzisha hata kabiashara. Nisipofanya biashara mamangu nitaenda kubeti iongezeke.
Sharti sasa. Sharti ni moja. Uko tayari kunisikiliza masharti yangu? Sitaki uingize mademu kwenye nyumba yangu. Sitaki kuona aina yoyote ya mwanamke kwenye nyumba yangu.
Mbona hivyo vitu mimi nishaachaga. Wale sio mademu, kuna wadada wanakujaga. Wale ni watu wa maombi wale wanakuja tunapiga maombi.
Ya kweli hayo. Sitaki nije nisikie, sitaki nije nione, tutagombana. Sawa? Haya. Sawa. Sasa kitu kimoja tu, bora tu umetokea. Yaani nilivyokuwa nikasema alhamdulillah. Nilikuwa naenda kwenye kikundi letu kuna sherehe. Kuna gauni yangu nimenunua, sasa kufunga zipu ni mtihani. Nimehangaika nayo huko ndani. Njoo nisaidie kufunga ili niwahi.
Hayo sasa majaribu hayo. Sasa mamangu anashindwa tu kukaa kujiangalia kwenye kioo kapandisha hivi zipu.
Mkono wangu ni mfupi, ningekuwa nimeweza si ningeweza, ningekuwa nimeshajifunga. Nilivyokuwa nikasema asante. Okay bana, njoo basi unisaidie, tunazidi kuchelewa. Yaani zipu tu kunipandisha tu hivi shua unashindwa. Njoo nisaidie bana, nachelewa.
Si pale unaenda kwenye kioo unajibu.
Lako wewe ukui bwana, yani wewe hebu njoo bana. Unashindwa kujiongeza.